Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Pigie Bwana Yesu makofi. Shangilia kwa jina la Yesu. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Haleluya. Basi tusimame kwanza tumheshimu Roho Mtakatifu ambaye ametuleta mchana wa leo. Amen. Si tunampenda Roho Mtakatifu? Nani anampenda Roho Mtakatifu? Basi mheshimu kwa kila mmoja kusimama mbele za Roho Mtakatifu. Na wakati huu Roho Mtakatifu ametuhudumia tangu tumeanza maombi mapema saa 3, bado yuko na sisi katikati yetu. Ni furaha ya moyo wangu kwamba wote kwa pamoja kupiga vigelegele na makofi tukimuinua mwalimu wetu, kiongozi wetu, Roho Mtakatifu. Amen. Punga mikono hivi, lakini sijaona vizuri. Roho Mtakatifu hatupigi makofi chini, yeye yuko juu, si ndio? Piga makofi juu, unampa heshima Roho Mtakatifu. Makofi na vigelegele, maana anastahili mwingine. Haleluya. Amen. Basi hili tumefarijika kwamba tunampenda Roho Mtakatifu. Haleluya. Na juzi jana wengi tulikuwa mahali pamoja mahali hapa, tumeona Roho Mtakatifu akituhudumia na bila shaka anastahili heshima na utukufu. Amen. Lakini nachukua nafasi hii kabla ya neno kumshukuru mtu wa Mungu, mtakatifu wa Mungu, Archbishop Daktari Laurent Magige kunipa kibali kusimama katika madhabahu ya aina yake. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Nimefarijika sana na nimeona mengi ambayo sikuyatarajia. Makofi kwa ajili ya kiongozi wetu. Amen. Hii ni kazi si ya kawaida, bali Mungu awe pamoja na mwanadamu. Hakika Mungu aliye hai amekuwa na mtumishi wake, tumeshikamana, kazi imefika hapa, si jambo la kawaida. Amen. Nimetembea maeneo mbalimbali, sijaona jengo kama hili, na Mungu ni shahidi. Jipigie makofi, tupigie kuhani aliye katikati yetu. Haleluya. Hii ni kitu sio mchezo. Tatizo watu wa Mwanza mnaona ni kawaida, mmezoea tangu inaanza kujengwa, sisi tunashangaa. Amen. Watu wanakwenda kuhiji kule Israeli kuona zile kumbi za Sulemani. Huu ni zaidi ya ukumbi wa Sulemani. Piga makofi kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Na katika ukumbi huu siku ya leo tunakwenda kumwaibisha shetani. Amen. Lazima kuta zote za Yeriko, kuta zote za kanda ya ziwa, kuta zote Sana Roho Mtakatifu. Na moja kwa moja kwa sababu ya muda tunakwenda kutafakari neno la Mungu. Tuombe Mungu. Tuko mbele zako Roho Mtakatifu, umetukusanya kama mtu mmoja na umetuketisha mezani kwako ili lengo tupokee kutoka kwako. Toa katika hiyo Kristo, mpashe habari kila mmoja katikati yetu. Zaidi ya yote, uvuvio wako Roho Mtakatifu uwe nasi. Umeijenga hii madhabahu kwa kibali, basi ushuke mwalimu wetu na utuhudumie mchana wa leo kwa uweza na nguvu, katika jina la Yesu tuseme amen. Sema wote amen. Na makofi yaongezeke mara saba. Haleluya. Na somo letu ambalo tunakwenda kujifunza mchana wa leo ni kichwa, heri mtu asiyechukizwa nami. Sema wote, heri mtu yule asiyechukizwa nami. Turudie wote kwa nguvu. Sauti bado sijaisikia. Heri mtu yeyote yule asiyechukizwa nami. Turudie kwa nguvu. Siku ya leo ni siku nyingine ambayo Roho Mtakatifu ameiumba kwa ajili yako wewe na mimi, ili lengo tupokee neno hili kutoka kwa Bwana. Neno hili au ujumbe huu, heri mtu yeyote yule asiyechukizwa nami, mwanzoni unaweza usiuelewe, lakini kwa kadiri tunapokwenda kujifunza kwa msaada wa Mtakatifu, neno hili litaeleweka. Haleluya! Wana wa Mungu, tujifunze jambo moja kwamba safari ya kwenda mbinguni si safari nyepesi kama wengi tunavyofikiria. Wako mitume, wako manabii, wako wazee wa imani ambao wametutangulia, wengine wamelala na baba zetu, wengine bado tuko hai. Lakini tujifunze katika njia zao, tujifunze katika mapito yao, yatupe sisi vijana tunaingia katika kazi hii kuelewa na kuwa na ufahamu zaidi. Wewe na mimi tu watoto wadogo mbele za Mungu, lakini Roho Mtakatifu leo atatutoa hatua kwa hatua ili kila mmoja katikati yetu atoke mbele za Mungu akisema Bwana amesema nami. Amen. Amen. Nyakati zote za Biblia wamekuwepo watu wengi waliopita katika mazingira mepesi na mazingira magumu, na hao wote wamewekwa wakaandikwa ili kutufundisha sisi ambao kwa neema ya Mungu tumefikia nyakati hizi, ili tukiona waliotutangulia jinsi waliopita na kushinda, nasi kupita katika mifano yao, bila shaka nasi tunakwenda kushinda. Haleluya! Kwa sababu hiyo, wengi miongoni mwetu tumechoka, tumekata tamaa, hata tunaona kufika kule ni mbali. Leo imani yako itapanda. Nasema imani yako itapanda, itapanda tu. Amen. Katika Biblia hii najifunza habari za mtu mmoja anaitwa Zekaria. Zekaria alikuwa ni mtu mzee, lakini alikuwa ni kuhani wa Mungu. Zekaria aliketi hekaluni mwa Bwana akifanya kazi ya hudumu kama kuhani. Alikuwa zamu zake, anaingia mle ndani, anafukiza uvumba, anafanya kile ambacho Mungu amemwelekeza akifanye. Lakini huyu Zekaria alikuwa ni mzee na mke wake Elizabeti alikuwa ni mzee vile vile, na katika uzee wao hawakufanikiwa kupata mtoto. Sasa ni wazee, hawana mtoto. Lakini Zekaria pamoja na kukosa mtoto hakuacha kumtumikia Mungu, hakuacha kwenda hekaluni mwa Mungu. Alidumu katika zamu zake kuhakikisha ufalme wa Mungu unajengwa. Haleluya! Wakati mmoja akiwa hekaluni akimtumikia Mungu katika zamu yake, ghafla akaona mtu amekaa pembeni. Kuja kumwangalia akawa na hofu na kutetemeka. Kumbe mtu huyo alikuwa malaika. Haleluya! Alikuwa nani? Alikuwa nani? Alikuwa malaika. Akamwambia Zekaria, katika uzee wako Utapata mtoto na mtoto huyu atakuwa ni mkubwa sana, atafanya hili na hili na lile. Zakaria akasema, huyu mtu si malaika kweli? Mbona anasema kitu ambacho hakiwezekani? Mimi ni mzee na mke wangu ni mzee, inawezekanaje? Baada ya kutokuamini kwake, malaika akasema, kwa sababu hukuamini utakuwa bubu mpaka neno likitimia, ndiko utajua mimi nimetoka kwa Mungu. Na akamwambia, mimi ninaosema nawe naitwa malaika Gabrieli, nimetumwa kusema nawe, ila sasa kwa imani yako iko chini, uwe bubu kipindi chote mpaka jambo litakapotimia. Haleluya, amen. Na jambo hili hatima yake likatimia, na Rebeka sema Elizabeti akachukua mimba akazaa mtoto wa kiume. Wakati huo mume wake akiwa ni bubu. Na ilipofika siku zile 7 na 8, wakataka kumwita jina la baba yake Zekaria, na mama yake akasema hapana, sio Zekaria. Akasema labda mngemwita Yohana. Watu wote wakakataa, Yohana sio. Wakasema no, twende kwa baba yake tukamuulize. Kwa baba yake, je, anaitwa nani? Akachukua kalamu akaandika Yohana. Kuandika Yohana, watu wakashangaa, kinywa kikafunguka, watu wakamtukuza Mungu. Haleluya! Hiyo ndio historia ya huyo alizaliwa anaitwa Yohana. Tumeanza mwanzo kujua historia yake, lakini naomba tuende naye kwa sababu ya muda, hatuwezi kuchimba kwa undani zaidi, muda wetu umesonga sana. Haleluya! Yohana akazaliwa, Yohana akakua, Yohana akakaa nyikani, Yohana akafanya kazi njema ya Mungu. Na kwa habari nyingine, Yohana alizaliwa ili atengeneze njia ya Bwana na ayanyoshe mapito yake. Amen. Yohana baada ya kuwa amekuwa anakaa nyikani, anafanya kazi njema, na alinenwa kwamba atakuwa ni nabii mkuu. Wakati Yohana anaendelea na kazi yake ya utumishi, na huko Mariamu, vile mnakumbuka, huyu Gabrieli alimwambia tena Mariamu akasema, tazama utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, utazaa mtoto wa kiume na jina lake ataitwa Emmanuel. Na huyu mwanamke akasema, inawezekana jambo hili? Mimi ni mzee, asamani mimi simjui mme. Malaika akamwambia, nguvu za aliye juu zitakujilia juu yako, na kitakachozaliwa kitakuwa ni kitakatifu, mwana wa Mungu aliye hai. Na huyu mtu wa ajabu Mariamu, ambaye ni binti mdogo wakati ule wa miaka 21, akasema, na iwe hivyo kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu au mtumwa wa kike wa Bwana, mimi ni mjakazi wa Bwana. Neno likatimia na Mariamu akachukua mimba, akachukua mimba. Wakati Mariamu akiwa na mimba, akaenda kumtembelea Elizabeti. Alipofika kwa Elizabeti, kile kitoto kwenye tumbo la Elizabeti kikacheza cheza, kikaanza kucheza cheza, kikajaa nguvu ya Roho Mtakatifu kikiwa ndani ya tumbo la Elizabeti. Maana yule malaika alimwambia huyo Zekaria, huyu mtoto atakayezaliwa akiwa tumboni mwa mama yake atajazwa Roho Yohana ni kuja kumtambulisha, ni kuja kutengeneza njia zake na kunyosha mapito yake. Mhubiri wa ajabu Yohana, kazi yake kubwa ni kumtambulisha Yesu. Amen. Twende tena turejee, aliishia hapo. Twende mbele kidogo, mstari wa 20, mstari wa 24. Na wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo, wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii yule? Yohana akajibu akisema, mimi nabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi. Tuseme wote, yeye msiyemjua ninyi. Tuseme kwamba yeye msiyemjua ninyi. Kwa hiyo Yohana anawaambia Mafarisayo na Masadukayo, mimi nabatiza kwa maji, lakini yule msiyemjua ambaye mimi Yohana namjua, kazi yake ikoje? Anasema katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi, ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kulegeza kinamu ya kiatu chake. Hayo yalifanyika huko Bethania ng'ambo ya Jordan, alipokuwa Yohana akibatiza. 29. Siku ya pili yake akamwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Haleluya. Twende tena mstari wa 35, anazidi kusema tena, siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake. Akatazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tunaona Yohana nabii akimtambulisha Yesu mbele za watu wote, akidhihirisha huyu ni mwana wa Mungu, akidhihirisha yeye ndio nuru ya ulimwengu, akitoa shuhuda za ajabu. Kupitia Yohana watu wengi wakamwacha Yohana wakamfuata Yesu. Wanafunzi wa Yohana baada ya Yohana kutambulisha vizuri, wakaamua kumwacha Yohana, wengine wakamfuata Yesu, maana ametambulishwa ni mtu wa juu sana. Na Yohana wakamuuliza, wewe ni nani? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani Siwezi kukubatiza wewe, ila wewe unapaswa kunibatiza mimi. Yesu akamwambia, kubali yaishe, itimize haki yote. Aliyokubali Yesu alipobatizwa, alipotoka kwenye maji, sauti kutoka juu mbinguni, na Roho Mtakatifu akashuka juu yake kama njiwa, ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Haleluya! Wakati sauti kutoka mbinguni ikitamka maneno hayo, Yohana alikuwa ameyashuhudia kwamba kweli huyu ni mwana wa Mungu aliye hai. Dunia ikatetemeka, Mafarisayo wakatetemeka. Sauti ikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Yohana akiyashuhudia hayo, Yohana aliona Roho Mtakatifu akishuka begani mwake kama hua. Na huyu Yohana nabii mkuu, uzao wa mwanamke ambaye mkuu kama Yohana Mbatizaji, ameshuhudia usiku na mchana, akilala akiamka, anashuhudia habari za Yesu aliye hai. Sema haleluya. Ndio maana kaka yangu, dada yangu, leo nakutia moyo, hata kama umechoka, hata kama umekata tamaa, hata kama umemkana Yesu, hata kama umerudi kwenye uchafu, kwenye uovu, leo iko tumaini. Leo iko tumaini. Leo iko tumaini. Hujafika kiwango cha Yohana, hujafika mamlaka ya Yohana. Yohana alikuwa na uwezo mkubwa, lakini iko siku moja alimkana Yesu. Leo nataka kuamsha roho yako, hata kama umerudi nyuma, hata kama uliacha wokovu, hata kama umemtukana Yesu, hata kama bado una mahirizi, hata kama bado unafanya dhambi ile ile, nasema sikiliza, kama umetenda dhambi yoyote, kama umemkana Yesu, umesema uongo.
Leo tunakupima katika majaribu. Unakaa unaimba, wanarukaruka, wanaimba kwaya, hakuna mtu kama wewe. Ndio, ngoja ije dhiki, ngoja muda vinapita hapa, utakimbia, utamkana Yesu. Huyu akasema, ijapo nipasa kufa, niko tayari kufa. Yesu akasema, kabla muda hujafika utanikana mara tatu. Alikana kumkana. Alikana kumkana. Wewe una nguvu kuliko Paulo, kuliko Paulo mtume, una nguvu kuliko Petro. Msidanganyike. Tunacheza na kurukaruka, maana iko raha, maana iko amani, maana hakuna shida, maana una mtoto, wewe sio tasa. Utasema hakuna Mungu kama wewe. Fika miaka 30 una mtoto kama utampenda Yesu. Wakati umefika, nisikilize watu wa Mungu. Hatupimwi katika mazuri, tunapimwa katika mabaya. Haleluya! Huyu kiongozi wenu nampa ushuhuda, ni shahidi, amepimwa kwenye mabaya, ameshinda. Haleluya! Alidhihakiwa, alidhalilishwa, akaonekana hafai. Leo amejenga hekalu linalotikisa dunia. Haleluya! Naweza nikasema ndugu yangu Magige ni mtumishi wa Mungu, njoo pokee mkono wa heri, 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 pokea mkono wa heri. Makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Haleluya! Alijaribiwa, alinyang'anywa kanisa, alitukanwa, akurudishia. Angalia hekalu. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Haleluya. Tunapima mtu si katika raha, tunapima mtu katika mateso, tunapima mtu katika majaribu. Tutasema huyu yuko na Mungu aliye hai. Mwambie jirani yako, unapimwa katika lipi? Shika mkono, wewe unapimwa katika lipi? Jamaa zangu wa kwaya wanaimba hapa, ningetokeza pisu hata angepita hata hapo juu. Wewe unaweza. Haya, naweza nakuja. Ndio utampima. Nakwambia anaweza pita kwenye tundu la sindano anakimbia. Uongo kweli? Nina pisu hapa. Uongo kweli? Roho zinaanza kudunda. Mwambie jirani yako usidunde, utajifunza. Sikiliza watakatifu wa Mungu. Huyu Yohana Mbatizaji alijaa uweza na akuja akawabatiza, akasema huyu aliyetumwa kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Akafanya kazi nzuri na alikuwa anasimamia neno kwa kiwango chote. Siku moja akaenda kwa huyu mfalme Herode, ni mwenye nguvu kubwa. Herode alikuwa na mamlaka kubwa. Akamwambia, wewe Herode, huyu mtu Yohana sio kwako, ni wa ndugu yako, unapaswa umwache. Unaweza kumwambia Yesu ache wewe? Unaweza? Amejaa uweza, amejaa nguvu, na waliogopa mbele zake na kutetemeka. Ni kwa sababu ya ufalme wa bidii. Wakamkamata kwa kusema hayo mbele za mfalme, wakamkamata Yohana wakamtia wapi? Gerezani. Wakati anasema hivyo, anajua nikisema hivi nikitaka kukamatwa Yesu yupo. Yesu akanyamaza kimya. Wanamkamata, Yesu yupo, kanyamaza kimya. Akasema Yesu ndiye namtangaza, mimi ni mtumishi wake, ni mhubiri wake, nimemshuhudia sana. Labda nikifikishwa pale kwa gerezani kidogo atakuja anitoe. Kimya. Halo. Siku ya kwanza kimya, wiki kimya. Hayana nini? Shukrani. Na wengi tuna nguvu kutembea katika amani, katika furaha. Na ndivyo tulivyo wanadamu. Lakini yakianza, unakwenda una ukimwi, una kansa, unakwenda unakuwa mikono, ukirudi hali inakuwa ni mbaya. Umeomba Mungu akulinde, Mungu akuchunge, fika nyumbani, nyumba inavunjwa, wanaiba mali zako zote. Unakaa umekuja kwenye maombi, umetoa ile ujenzi wa kanisa, mambo ni mazuri mazuri, unatamkiwa baraka, unafika njiani gari inagonga, ndugu zako wanakufa. Simetoka kanisani kwenye mkesha, nimetoa Ya kuniona. Nimeimba kwaya, tunaimba vizuri, nafika njiani nakamatwa na majambazi, nanyang'anya simu. Yale mapito yako yanaanza kufanya wewe uanze kunena kinyume cha Mungu. Nimefunga, nimeomba mwaka wa 6, na mchungaji kabisa, wakati anaomba aliweka mikono mpaka jasho likamtoka, akasema tazama elfu elfu, sasa sioni kwenye tumbo. Labda hii maombi yalikuwa ya uongo. Tena kesho tukapeleka sadaka ya shukrani madhabahuni, tukakabidhi, tukaombewa. Mbona miaka 10 sina mtoto? Tumeelezwa kwamba utakuwa kichwa wala sio mkia. Mbona watoto wangu ni mkia? Mbona hata kwenye nyumba naanza kufukuzwa? Nilikuwa na nyumba yangu nikaenda kukopa mkopo na yenyewe imechukuliwa. Sasa huyu Mungu ni wa aina gani? Tunakupima katika mateso, tunakupima katika majaribu, tunakupima ukiwa umekonda ni sekretari, tunakupima wakati unatambua umejua kila kitu, tunakupima babaka amekufa, mamaka amekufa, tunakupima watoto wamekufa, tunakupima kwenye mazito. Tukiona umesimama tunasema uko na Yesu aliye hai. Hatukupimi kwa kurukaruka. Unapimwa kwenye tanuru la moto na mateso, unapimwa katika kudhulumiwa mali zako zote, unapimwa katika kunyang'anywa hiki na kile. Je, utasimama? Utasema Yesu ni Bwana? Utasema Yesu ni Bwana? Nani anasema amina? Anyoshe mkono nimuone. Wewe nitoe piso hapo, nitoe piso. Hata Petro alisema hivyo, wewe ni Petro mwongo. Mwambie ni mwongo, ni Petro mwongo. Aka kadogo sikafahamu na kale kadogo kanakutesa kale. Kana kunyima kuomba, niombe nini? Maana nikiomba sijibiwi. Uongo kweli. Uongo kweli. Nasema katika moyo wako. Ile jambo lako ile sio fahamu lile. Siime kuvuruga vurugu. Uongo. Asa baba yangu kacheka huko anambia ni kweli. Limekuvuruga vuruga, limekunyima amani. Hata hapa umekuja ili mradi umekuja kanisani kupata rehema. Na leo rehema haipo, ukae kwenye jaribu lako tuone kama kweli wewe umeokoka. Haleluya. Kwa hiyo nawaeleza, pamoja na mapito yetu tuliyopitia sisi, magonjwa unayopitia, si kwamba Mungu hakuwepo. Na matukano yametukana Yesu na watumishi wengine kwa kutokujibu maombi, Mungu anakumbuka rehema kwa ajili yako. Bado liko tumaini, bado liko tumaini, bado liko tumaini. Kama Yohana huyu mtu mkubwa aliona mashaka na Yesu, sembuse mimi na wewe tunaweza kuona mashaka. Mwambie jirani yako, mashaka yako usiumie moyo. Mwambie mashaka yako usiumie moyo. Amen. Kwa sababu wote ni wanadamu. Yohana alikuwa kama mwanadamu akaona mashaka. Hata wewe ni rahisi kuona mashaka ukafikiri kanisa likoje. Hata kanakozunguka unakaona shetani kwa unakaona aka kashetani kanataka ukuchoma. Unaanza kuona shaka kashetani, kashetani kanawasha moto nyekundu, nyeupe, kijani. Shaka tu. Lakini Yohana alichokifanya baada ya kuwa amekaa gerezani, alikaa gerezani yapata miaka 7. Yesu anahubiri Injili anadumu, hana habari na yeye. Tuko pamoja? Miaka mingapi yuko gerezani na amemshuhudia Yesu. Kilichotokea kwa Yohana, akaanza kumchukia Yesu. Akaona Yesu sio yeye, Yesu hafai, Yesu hana upendo, Yesu hana huruma. Kama angekuwa ni Yesu yule niliyekuwa namshuhudia, angenisaidia. Sasa siku moja wanafunzi wake wakamwendea gerezani kumuona. Wakamwambia, Bwana, kuna mtu kule Bwana anafanya miujiza, anafanya maajabu. Yohana akakasirika, akakunja uso. Yesu anafanya nini?
Yohana, ujifunze kutoka kwake. Kitabu cha Mathayo, Mathayo sura hii ya 14, tutaanzia mstari wa kwanza. Wakati ule mfalme Herode alisikia habari za Yesu, akamwambia watumishi wake, huyo ndiye Yohana Mbatizaji, amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizo zinatenda kazi ndani yake. Maana Herode alikuwa amemkamata Yohana akamfunga akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe, mke wa Filipo nduguye, kwa sababu Yohana alimwambia, si halali kwako kuwa naye, si halali kwako kuwa naye. Akamkamata akamtia gerezani. Akiwa ndani ya gereza Yohana, angalia kilichompata na jinsi alimkana Yesu, akaona sio yeye. Mathayo sura ya 11 mstari wa kwanza na kuendelea. Ikawa Yesu alipokwisha kuagiza wanafunzi wake 12, alitoka huko kwenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao. Wakati anafundisha na kuhubiri, ndio wanafunzi wakamuona. Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye? Tuseme wote, wewe ndiwe yule ajaye? Sema wote, kanisa, sema wote, wewe ndio yule ajaye? Sema kwa nguvu, ingie ndani yako. Wewe ndio yule ajaye? Sema kwa sauti, shetani aibike. Wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Hiki ni kiwango cha hali ya juu sana cha kumkana Yesu. Aliyemshuhudia akaeleza habari zake, huyu mwana kondoo anafika mazingira kwenye mateso, kwenye mazito, ndani ya gereza, akaona sio yule Yesu. Kama angekuwa Yesu angenisaidia, kama angekuwa Yesu angeniponya, kama angekuwa Yesu nisingekuwa gerezani mpaka sasa. Wewe ndio yule Yesu au tumtarajie mwingine? Mwambie jirani yako, wewe ndiwe Yesu au tumtarajie mwingine? Amen. Kama ungekuwa Yesu yasingenipata haya. Mimi naimba, nafunga, nifanye kile kile, mbona nanipata haya? Na waomba nisikilize watu wa Mungu. Mapito uliyopitia na mawazo uliyosema, leo liko tumaini la kurejesha imani yako kwa Yesu. Leo liko tumaini ya kurudisha moyo wako kwa mtumishi wako. Leo liko tumaini ya kurudisha haki ya uzaliwa wa kwanza mbele ya Yesu aliye hai. Si kwamba Yesu hakujui, si kwamba hajui mateso yako, yote anayajua. Amesubiri siku ya saba ambayo ni leo. Uko ndani ya gereza, maisha yamekuwa ni mazito, mateso ni mengi, umechoka, umekata tamaa, unasema nani huyu Yesu nikamtumikie? Yohana alifanya hivyo, wewe si zaidi ya Yohana. Mungu anakusamehe leo. Amen. Kwa hiyo mateso uliyopitia yote, iwe ni miaka 7, miaka 20, si kwamba Yesu hajui, anajua teso lako, anajua shida yako, anajua maumivu yako, anajua kilio chako, anajua huzuni yako, anajua, anataka aone, je, utasema Yesu ni Bwana? Leo ukisema Yesu ni Bwana, anatokeza kwako kama nuru, na akiingia ndani yako, historia ya maisha yako inabadilika. Haleluya, haleluya. Walipokwenda kumuuliza, wakamkuta Yesu anahubiri Injili, wakasema tumetumwa na Yohana, wewe ndio Kristo au tumtarajie mwingine? Tuone Yesu aliwajibu nini. Tuone kazi ya Yesu. Alisema
Living Water Plus.
Usisahau kusubscribe